Kesha la asubuhi, Mei 21. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Ninalitukuza jina lako kwa sababu umemlinda kila mmoja wa wana wako na binti zako. Jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo tumekuja miguuni pako tukileta haja zetu miguuni pako. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutenda. Tunaomba ukatende tena ili wana wako na binti zako tukaendelee kuona mkono wako. Ndilo ombi letu tukiomba tukiamini utatenda hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema kutembea katika nyayo zake. Limejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Wote wanaoingia katika maisha mapya wanapaswa kuelewa kabla ya ubatizo wao kwamba Bwana anahitaji upendo usiogawanyika. Kuuishi ukweli huu ni muhimu. Kuzaa kwa matunda kunashuhudia tabia ya mti. Kuna haja ya uongofu kamili katika ukweli. Kuna watoto ambao wamefundishwa tangu ujanani mwao kutunza Sabato. Baadhi ya hawa ni watoto wazuri sana, waaminifu kwa wajibu kuhusiana na mambo ya kitambo, lakini hawahisi usadikisho wa kina wa dhambi na hawaoni haja ya kutubu dhambi. Kwa vile hakuna dhambi zinazotokea katika maisha yao wenyewe, wanajifurahisha kuwa hawana dhambi. Kwa vijana hawa, nimepewa mamlaka ya kuwaambia, tubuni na mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Mnatakiwa kutubu, kuamini na kubatizwa. Yesu Kristo alikuwa mwenye haki kabisa. Hata hivyo, yeye, Mwokozi wa ulimwengu, alimpa mwanadamu mfano kwa yeye mwenyewe kuchukua hatua anazohitaji mwenye dhambi kuchukua ili kuwa mtoto wa Mungu na mrithi wa mbinguni. Ikiwa Kristo, mkombozi wa mwanadamu aliye safi na asiye na doa, alijinyenyekeza ili kuchukua hatua zinazohitajika kwa ajili ya mwenye dhambi kuchukua katika uongofu, kwa nini miongoni mwao, pamoja na nuru ya ukweli inayoangaza juu ya njia yao, wasite kuitiisha mioyo yao kwa Mungu na kwa unyenyekevu kukiri kwamba wao ni wenye dhambi na kuonesha imani yao katika upatanisho wa Kristo kwa maneno na matendo, wakijitambulisha wenyewe pamoja na wale wanaodai kuwa wafuasi wake? Wote wanaojifunza maisha ya Yesu na kufanyia kazi mafundisho yake atakuwa kama Kristo alivyo. Mvuto wao utakuwa kama wake. Watadhihirisha ukamilifu wa tabia kadiri wanavyotembea katika njia nyenyekevu ya utii, wakifanya mapenzi ya Mungu. Wanaweka mvuto ambao unashuhudia kwa ajili ya ukuzaji wa kazi ya Mungu na usafi wa afya njema kwa kazi yake. Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 21 na mada inasema kutembea katika nyayo zake. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.